Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji, pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online iliyo na makao yake huku nchini Uingereza. Tunakuletea habari za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, haswa tukijikita na habari zinazojiri ambazo ni za mashariki mwa nchi. Tunakuletea habari za kanda kama vile zile za kimataifa. Leo ni siku ya Alhamisi ya tarehe Agosti 21 mwaka wa 2025. Haya ni matangazo yetu ya usiku. Mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, naamini ni wengi ambao mnasubiri habari zetu, lakini karibia siku mbili hamkupata habari kama ipaswavyo. Mtazamaji pia msikilizaji, basi naomba mtuwe radhi. Kwa hiyo bila ya kupoteza muda, tunakuomba uwe ambao bado hujasubscribe, kabla tuendelee, usikose kusubscribe tafadhali, usikose kulike, usikose kuacha comment yako na kutuandikia mahali ulipo, na kwa mwisho usikose kushare, yaani kupartaje kwa wengine, usikose kuwasambazia wengine. Huo utakuwa ni mchango wako mkubwa kwetu na itatupelekea sisi kuja kesho kwa kishindo zaidi. Nini tumekuandalia leo? Mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, nchi ya Marekani inaomba Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa liitishe kikao cha dharura kwa ajili ya kujadili na kuzungumzia kuhusu ukatili unaoendeshwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na wale ambao wameshotwa kidole kuhusika na ukatili huo si wengine bali ni wapiganaji wa M23 AFC pamoja na RDF, jeshi la Rwanda, ambao nchi ya Rwanda watuhumiwa na kushotwa vidole kuhusika na kuwaunga mkono M23 AFC. Mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, habari tulizo nazo zasema kwamba nchi ya Marekani inayoongozwa na Donald Trump, baada ya ripoti iliyotolewa na mashirika ya kimataifa yanayotetea haki za binadamu mkiwemo Human Rights Watch pamoja na Amnesty International, wametuhumu wapiganaji wa M23 AFC kuhusika na vitendo vya kikatili mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hali hiyo imepelekea nchi ya Marekani kuchukua hatua ya kuitaka Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuitisha kikao cha dharura ili kujadili swala hilo. Mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, hatua hiyo ya Marekani imekuja huku kukiwa na hali ya ripoti ambazo kwa kweli sio mzuri zinazoelekea ukiukwaji wa haki za binadamu kama vile ilivyoazimishwa na mauaji, ubakaji wa magenge, utekaji nyara na mashambulizi dhidi ya hospitali katika maeneo ya mkoa wa Kivu ya Kusini na mkoa wa Kivu ya Kaskazini, kulingana na ripoti za hivi karibuni za Amnesty International kama vile Human Rights Watch, ambayo hayo kama nilivyotangulia kusema ni mashirika ya kimataifa yanayotetea haki za binadamu. Kuhusiana na hayo, raia huyo mashariki mwa nchi Bwana Isai alikuwa na maoni haya.
Jambo ambalo Marekani inaweza ikafanya tena ni kuweza kuchochea ili Umoja wa Mataifa iweze kaweka commission ambayo itafuatilia yale ambao watazungumuza na yale ambao watakamata kama decision katika hiko kikao, na itatusaidia kuweza kufuatilia na kujua ya wapi wametekeleza na ya wapi hawakutekeleza. Na ingine itabidi wakati wanakaa waweze wakajua kwamba nchi ya Kongo inawatazama na inaona nia yao na inaona yale ambao wanafanya na yale ambao hawafanyi, na isije ikafika siku moja nchi ya Kongo iwezi katafuta watu wengine ambao wanaweza wakawasaidia ili turudi ndani ya amani, kwani dunia leo imekuwa na mambo mengi. Wakati umeona huyu hakusaidie, unaweza ukaenda kwenye huyo mwingine ambaye anaweza kusaidia. Hapo naongelea Umarekani ambayo inafanya ni jambo nzuri, kwani Russia imesaidia nchi nyingi na tumeona amani imerudi, na wao waweze wakatusaidia ili amani irudi, ili tuweze tukajua kwamba ni rafiki za kweli na ni rafiki wa karibu. Lakini kama amani haitarudi, itakuwa itatupelekea kuweza kuchange ama kubadilisha Marafiki ambao tunatumika nao sisi kama nchi ya Kongo. Asante sana.
Hatua hiyo ambayo imechukuliwa na Washington DC katika taarifa iliyotolewa na ofisi ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani ya masuala ya Afrika, Washington imesema vurugu zinazowalenga raia wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kweli ni vurugu ambazo hazikubaliki. Washington DC imesema tunazitaka pande zote zinazohusika ziheshimu usitishwaji wa mapigano ambao uliwekwa katika azimio ya kanuni lililosainiwa huko mjini Doha huko nchini Qatar kati ya ujumbe wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na ule wa M23. Ikiwa haitoshi, hali hiyo tayari imezua maoni mseto kama vile alivyoongea Bwana John Kabwa kutoka Ituri ambaye alileta maoni yake kutokana na hatua hiyo iliyochukuliwa na nchi ya Marekani kutaka Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa waitishe kikao cha dharura ili wazungumzie masuala ya kikatili yanayoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Bwana Kabwa kwa upande wake alikuwa na mawazo haya.
Asante sana kwa hilo swali, lakini kwangu mimi sione kitu cha maana sana kwa sababu Umoja wa Mataifa wenyewe wako karibu miaka 25 nchini Kongo, na wao wanajua kile ambao wanakifanya. Wameshindwa kwanza kuleta amani DRC, sasa wataletaje ripoti ya uhalifu wa kundi moja la waasi la M23? Sasa hao waasi ambao wapo Ituri ambao wanaua watu, wanazika watu wazima, wanaua wanawake wa mimba, wanaua watoto wadogo, kwa nini hawaongelee swali hilo? Hii si solution ya kuleta amani nchini DRC, ila ni mchezo tu wa filamu ambayo wanatafuta kuifanya.
Kwa kweli Marekani ilisisitiza umuhimu wa uwajibikaji ikithibitisha kwamba itaendelea kufanya kazi ili kuhakikisha kuwa wale wote wanaovuruga amani, utulivu na usalama wanawajibishwa mbele ya haki za kimataifa. Watazamaji pia wasikilizaji wa Kuna Nini News, ripoti ya Human Rights Watch iliyochapishwa siku hiyo hiyo vile inashutumu AFC M23 kwa kuwaua zaidi ya watu 140 mnamo mwezi Julai mwaka huu wa 2025, na hiyo ni katika maeneo ya tarafa la Rutshuru karibu waswa na hifadhi ya kimataifa ya mbuga la wanyamapori la Virunga. Na wale ambao wameathirika zaidi waliaminika kuwa ni wakulima, nao wakulima hao wengi wao ni kabila la Kihutu, yaani Wahutu, ambao waliuawa kwenye mashamba yao na wengine hata kwenye vijiji. Bwana Pepe Kavota ni mratibu wa asasi za kiraia katika jiji la Beni mkoani Kivu ya Kaskazini. Huyu alikuwa na maoni haya.
Raia miji ya Goma na Beni na penginepo wanaendelea kuuawa kama nyama, na ijapo kuna maresolution mingi sana, zaidi sana hiyo resolution 2373 ambayo ilileta mwangaza kusema M23 iweze kutoka katika miji ile ambayo wamekamata, lakini mpaka hapo hiyo resolution ya Nations Unies bado haiyaheshimika, na ndio maana tunawaza sisi kama shirika la raia kwamba ni lazima Etats-Unis d'Amerique iweze kukazia kutosha hao ambao wanaendelea kuua, kubaka wamama wetu, dada zetu kwa miji mbalimbali waweze kuondoshwa, na hiyo itakamilishwa kama Umoja wa Mataifa unakuwa ndani kabisa ya mipango hiyo ya kusema hao wakaidi waweze kutoka. Isitoshe, kuna pia ADF ambayo nayo inaendelea kuua watu kama nyama katika miji yetu. Nataja hapa Bapere, Oicha, Komanda na penginepo. Sasa tunajiuliza, je, raia wa Kongo pande hiyo walifanya kosa gani ili waendelee kuuawa kama nyama? Nawaza justice inapasha fanya kazi yake na viongozi ulimwenguni waweze kufanya kazi yao. Pia government ya kwetu tunapasha ungana nayo ili amani iweze kuletwa katika eneo zetu mbalimbali. Lakini raia wanakufa, miji ya Goma watu wametoka na wadogo wanayokuwa huko wanateswa sana. Ndio maana tunawaza ni lazima hiyo kikao kiweze tayarishwa, kitendeke haraka iwezekanavyo, kwa sababu watu kabisa wamefariki, wamewawa kama nyama.
Mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, ikumbukwe hapa kuwa zaidi ya hayo, Amnesty International kwa upande wake imelaani unyanyasaji unaofanywa na wanamgambo pia wazalendo ambao wanaiunga mkono serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakimtaka rais wa nchi Felix Tshisekedi Tshilombo kuwafungulia mashtaka wale wote ambao wanahusika na uhalifu huu bila kujali hadhi ya kila mmoja. Ombi la Marekani la mkutano wa dharura wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa bila shaka si haba, bali inaashiria ongezeko la shinikizo la kidiplomasia kwa watendaji wa kikanda, haswa nchi ya Rwanda ambao wanashotwa kidole kuunga mkono kijeshi M23. Pia inaangazia vikwazo vya usitishaji vita uliotiwa sahihi mjini Doha huko nchini Qatar na ambao ukiukwa mara kwa mara kichini chini na pande husika. Ni vyema tuangazie hapa kwamba mpango huu unaweza kufufua pia majadiliano kuhusu kwanza, utekelezaji wa vikwazo vilivyolengwa dhidi ya waliohusika na mauaji hayo; pili, kuimarisha mamlaka ya MONUSCO, yaani tume la kulinda amani la Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na kwa mwisho ni kurekebisha mifumo ya haki ya kimataifa kwa uhalifu unaotendwa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hayo, mtazamaji pia msikilizaji, yamechapishwa kwenye ripoti iliyotolewa na mashirika hayo tajwa hapo juu, tukizungumzia hapo Amnesty International pamoja na Human Rights Watch ambayo ni mashirika ya kimataifa yanayotetea haki za binadamu. Na ni kufikia hapo, mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, sina cha ziada. Nimekamilisha yale ambayo nimekuandalia kwa siku ya leo, haswa usiku huu. Acha ni kuombe wewe ambao bado hujasubscribe, huu ni muda wako, tafadhali usiondoke kabla haujajiabone. Usikose kulike, usikose kuacha komenti yako na kutuandikia mahali ulipo, na kwa mwisho usikose kushare, yaani kupartager, kuwasambazia wengine. Huo utakuwa ni mchango wako mkubwa kwetu na itatupelekea sisi kuja kesho kwa kishindo zaidi. Hadi hapo tutakapokutana tena hewani, acha niendelee kukushukuru wewe uliokubali kuandamana nasi tangu mwanzo hadi mwisho.